Bana, hapa ndipo maswali mengi yanapokujaga ya kwamba je, maharage ni mboga ama ni futari? Bana, hilo swali naliacha kwako moja kwa moja. Twende kwa Harmonize ambaye bado anazidi kugusa vichwa vya habari vya sehemu nyingi tofauti tofauti, ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube, huku ambako mimi nakufikishia habari za moja kwa moja juu ya kile ambacho kimeweza kutokea hivi sasa. Si mwingine ni mimi Linyo 169 kaka presenter kutokea Nyundo TV, na habari ambayo tuko nayo hivi leo ni juu ya Harmonize kuchora tattoo ya Paula pamoja na Kajala. Awali hapo tulikusukumia story ambayo ikionyesha kwamba mguu wa Harmonize ukiwa na tattoo mpya, tattoo hiyo ambayo haikuwa na ukaribu sana ama hatukuiona kwa ukaribu zaidi, ile hivi sasa tumeweza kuipata kwa ukaribu zaidi. Ni tattoo ambayo inaonyesha kwamba amechora picha ya Kajala, kama unavyoiona hapo picha hiyo ya Kajala ambayo yuko na mtoto wake ambaye ni Paula Kajala. Kwa hivi sasa Harmonize ameamua kuchora picha hiyo ya Kajala pamoja na Paula Kajala, kitu ambacho ameweza kukifanya ni kikubwa zaidi kwenye wimbi lake, mwendelezo wa wimbi la kuomba msamaha kwa Paula, kwa Kajala. Kitu ambacho kimeshtua wengi zaidi ni kuona kwamba amechora picha ya muda mrefu, picha ambayo inaonyesha, of course ni picha ambayo inaonyesha kwamba Paula akiwa mtoto zaidi na Kajala mwenyewe Frida akiwa ni bado msichana fulani hivi. Of course picha ni ya kitambo, picha ambayo pengine usingetaraji kuiona kwenye mguu wa Harmonize. Pengine angeweza kuchora picha ambayo Kajala yuko sexy sexy namna gani na kwa ukubwa wa kiasi fulani hivi, ila moja kwa moja ni kwamba ameweza kuchora picha hiyo katika kuendeleza wimbi lake la kumwomba msamaha, na kwenye tattoo hiyo ameweza kuandika maneno ambayo yamesomeka kama hapo unavyoona, maneno ambayo anasema "I'm sorry, I'm sorry", kwamba anazidi kuomba msamaha kwa Kajala, Frida Kajala, na kufikia mpaka kuchora tattoo yake kwenye mguu, mguu huu ambao umechora picha ambayo iko na taswira mbili ambayo ni Kajala na mwanae Paula toka wakiwa enzi hizo. Ni kwa nini Harmonize ameamua kuchagua picha hiyo? Bado hatujapata lolote kutoka kwake juu ya kwa namna gani kwamba kwa nini ameamua kuchora picha ya aina hiyo, ama nini kimemsukuma kuchora picha hiyo, ama picha hiyo imekuwa na uzito kiasi gani kwa Kajala kiasi cha kwamba kama ataiweka hiyo pengine kutaweka uzito wa yeye msamaha wake kukubaliwa. Hivyo basi wewe kama mtazamaji na msikilizaji wa Nyundo TV unalizungumziaje swala zima la Harmonize kuendeleza wimbi lake baada ya kununua ile Range Rover na kumpatia Kajala, pia katika wimbi la kununua vitu vyenye thamani kubwa sana, vito ikiwemo heleni, cheni za gold na silver na vingine zaidi vya gharama, na hivi sasa mpaka kufikia kuchora tattoo yake. Unaona ni kwa namna gani ambavyo pengine Kajala anapaswa kuguswa na haya ambayo anafanya Harmonize. Drop comment yako hapo chini na sisi tutaipitia moja kwa moja, na pengine wenyewe watapita hapa kuiona comment hiyo, na pengine inaweza kumsaidia ama kusaidia kuweka au karibu wa wawili hao, maana mpaka hivi sasa inaonekana bado Makonde ama Konde Boy bado kidogo kuna israfu ama kuna kitu ambacho bado hakijatimia kila anachokitaka, na moja kwa moja ameona bora kuweza kuchora tattoo. Hivyo basi kama unavyoiona hiyo tattoo hapo ya Makonde, amemchora Kajala pamoja na mwanae Paula kwenye upande wa mguu wake hivi sasa. Hivyo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutueleza kwamba mtazamo wako juu ya namna gani ama unachukuliaje Konde Boy kufanya kitu cha aina hiyo, kina ukubwa kiasi gani na udogo kiasi gani. Bana, mimi Linyo 169, unaweza kunifollow Instagram kama Kaka Presenter, na ile account mama ya Nyundo.